Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024, juma la tatu la kipindi cha mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 7 na aya ya 10 hadi ya 17, na somo la Injili kutoka mwinjili Marko sura ya 4 aya ya 35 hadi ya 41. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile kulikuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Amka. Akaukemea upepo, akaiambia bahari, Nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, huyu ni nani basi hata upepo na bahari humtii? Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, sehemu hii ya Injili ya Mtakatifu Marko inatuonyesha ukuu wa Yesu Kristo kama Bwana wa ulimwengu. Ukuu wake unadhihirishwa na swali waliojiuliza wafuasi wake baada ya Kristo kutuliza dhoruba: huyu ni nani basi hata upepo na bahari humtii? Bwana wetu Yesu Kristo ni Bwana wa uumbaji, kwani yeye ndiye neno aliyekuwako tangu mwanzo, na kwa neno lake mbingu na dunia vilifanyika, na pasipo neno hakuna kilichofanyika. Hivyo basi, yeye kama neno ndiye aliyeumba vitu vyote. Wana familia ya Mungu, Kristo aliumba vitu vyote na ana mamlaka juu ya vyote, na vitu vyote vipo chini yake. Hata bahari iliyochafuka haikuwa na budi kumtii, maana yeye ndiye aliyeiumba, na kwa neno lake la kuituliza ilimtii, mawimbi yakakoma na kukawa shwari kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, kwa huruka yake ya kibinadamu, baada ya utume wake alichoka na hivyo alilala usingizi. Wafuasi wake walishangaa kwa kutokujali kwake, maana mawimbi makali yaliwasonga karibu kuzamisha chombo. Yesu angali kalala usingizi. Wafuasi wake katika chombo kinachokumbwa na dhoruba kali walimwamsha Yesu, sio kwamba akatulize mawimbi, ila walitaka aone mahangaiko yao wanayopitia. Hili lilionyesha wazi kuwa bado hawakuwa na imani thabiti kwa Kristo na wakuutambua ukuu wake na uwezo wake wa kimungu. Ndugu zangu, sisi nasi tunapokutana na matukio yanayotukosesha matumaini, Woga na hofu hutawala katika maisha yetu, na mara nyingi tunapenda watu wengine wafanye jambo kwa niaba yetu ili kutunusuru. Hata mara nyingine tunawalaumu kwa nini wamechelewa kufanya kitu kwa ajili yetu. Hili lilikuwa wazi na liliwakuta wafuasi wa Kristo, hata wakamlaumu kwamba hajali kuona wakiangamizwa na dhoruba ile. Wana familia ya Mungu, katika hili tujifunze kuwa hata katika mahangaiko yetu Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi kama alivyokuwa pamoja na wafuasi wake katika chombo kimoja kilichosumbuliwa na dhoruba. Lakini tukiwa na imani thabiti kwa Kristo, atatuhakikishia usalama wa kuvuka ng'ambo kwa kutuliza dhoruba na mahangaiko yetu ya kila siku, maana hatuachi kamwe. Hivyo basi, ingawa tunapitia changamoto nyingi, Kristo hatuachi kamwe tuangamie, bali anaimarisha uvumilivu wetu na ustahimilivu wetu, huku akitutaka tufanye toba ya kweli, tutoke katika dhambi zetu, tukiimarishwa na msaada wa sala zetu. Tuombe msaada wa Kristo, sisi tulio wafuasi wake ambao tunasafiri katika chombo kimoja cha imani, yaani kanisa, tukisafiri pamoja na Bwana akituongoza kuelekea uzima wa milele, aithibitishe imani yetu ili tuweze kufika salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Bruno Gosbert Kakuru kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga. Ninayasoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.